Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Muharram Idrisa Mwaita, msimamizi wa Africa TV Tanzania na ni mkuu wa chuo cha lugha ya Kiarabu ambacho kipo Ilala pale. Karibuni sana, tunawakaribisha. Tukiingia kwenye mada, kwanza kabisa nimshukuru ndugu yangu kakaangu Ustadh Shamsi kwa uwasilishaji mzuri ambao ametukumbusha mambo mengi ambayo mengine tumeyasoma, mengine tumeyapata hapa katika mambo ya uzoefu. Mimi na mchango kidogo katika swala hili na sana ni upande wa elimu. Watu wanaotoa wakfu, kwanza uzoefu unaonyesha kwamba Watanzania si wavivu wa kutoa wakfu. Inaonekana kwamba huu bakhili ambao pengine watu wengine wanauhisi kwamba Watanzania hawatoi wakfu si sahihi. Watanzania wanatoa wakfu na wakfu zimeanza kutolewa siku nyingi sana, na kama tungekuwa na mipango kama iliyoelezwa hapa, nafikiri watu wa Afrika Kusini wangekuja kusoma kwetu na wala sisi kwenda kusoma kule. Kwa hiyo ninachokiona mimi, kwanza kabisa, elimu kwa wale ambao wanatoa wakfu. Wengi hawajui wafanye nini. Watu wengi wanahisi ukitaka kutoa wakfu nyumba yako ni kuipeleka tu msikitini. Wanashindwa hata kuainisha malengo kwamba wakfu yake anataka ifanye nini, yeye anapeleka tu msikitini. Na ndio maana utakuta msikiti mmoja unaweza ukawa na wakfu nyingi mpaka ikawa hazina kazi pale msikitini, na ndio watu wanaenda wanagawana, kwa sababu kila anayetoa anapeleka msikitini, wala hasemi kwamba wakfu yangu mimi nataka ielekezwe wapi. Hii elimu watu hawana. Kwa hiyo Ustadh Shamsi pamoja na masheikh waliopo ni moja katika mambo ambayo mimi nayafikiria, watu wanaotoa wakfu wapewe elimu ya wakfu na wao waonyeshwe kwamba wana pawa gani katika wakfu zao wanazozitoa, kwa sababu moja katika vitu ambavyo watu wengi wanaotoa wakfu hawavijui ni kwamba mtu anayetoa wakfu anao uwezo wa kumuuzulu yule nadhiri wa wakfu, akamnyang'anya akampa mtu mwingine. Lakini sasa kwa kukosekana elimu, wakfu zinatolewa, zinamilikiwa ima na taasisi au msikiti, kubadilishwa mpaka majina, kiasi ambacho aliyetoa wakfu hana tena kauli ya kusema, na hata kama atasema atashindwa na atakuwa hana lolote la kufanya, wakati yeye mwenyewe pengine yuko haya, ana uwezo wa kusema kwamba wewe unapeleka vibaya na kunyang'anya nampa mtu mwingine. Hii ni elimu ambayo haipo kwa watu ambao wanatoa wakfu. Lakini pia kuna hilo swala la kuainisha malengo. Lakini jambo jingine, msikiti na taasisi lazima zijue nafasi yao katika wakfu. Na hii inayoundwa hapa ambayo iko katika process za kuundwa pia ijiweke katika nafasi, ijulikane kwamba ina nafasi gani katika wakfu, kwa sababu ukiangalia watu wenye nafasi kubwa katika wakfu, baada ya mtoaji wakfu, mwangalizi wa wakfu, alafu kuna hakim ambaye ni kiongozi wa dola kama dola ni ya Kiislamu. Sasa taasisi itakayoundwa hapa inakaa nafasi gani? Inakaa nafasi ya mwangalizi au inakaa nafasi ya hakim? Kwa sababu hakim nafasi yake inakuwa ni ya mwisho, hasa ikiwa aliyetoa wakfu hayupo. Kwa maana kwamba hakimu ana uwezo wa kusema wewe uliyepewa wakfu kuiangalia na kuipeleka kule kunakohusika unakwenda vibaya. Hakimu ana uwezo wa kumnyang'anya na kumtafuta mtu mwingine mwangalizi. Kwa hiyo hivi vyombo vyote vikae sawa sawa, vijulikane msikiti nafasi yake ni ipi katika wakfu. Sasa hivi misikiti inamiliki wakfu, sio waangalizi wala sio wastafidi wanufaika. Sasa msikiti ujulikane ni mnufaika, ni mwangalizi au ni mmiliki. Hivi vitu lazima viwekwe sawa katika mpango ambao utakawekwa katika taasisi yetu ili vitu viende vizuri. Salamu alaykum warahmatullahi.